Moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikionyesha kwamba imewashtua walio wengi zaidi ni pamoja na Nchimbi kuweza kuzungumza moja kati ya taarifa ambayo ameizungumzia Chama cha Mapinduzi CCM. Amesema kulikuwa na majambazi CCM wanaotoa rushwa. Hiyo ndio taarifa ambayo alikuwa ameizungumza Emmanuel Nchimbi. Wapoje na rushwa kinamna vipi? Sasa wakili Peter Madeleka kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ameweza kuandika yafuatayo. Amesema mmesikia na sio siri tena. Kwenye Chama cha Mapinduzi CCM kuna majambazi. Ni matarajio ya wengi kwamba majambazi hayo yatakamatwa na kushtakiwa haraka sana kwa mujibu wa ibara ya 13 kifungu cha kwanza ya sheria ya Tanzania. Watu wote ni sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika wakili Peter Madeleka kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea huko CCM. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu kwanza anasema naomba nifungue DM, mwingine anasema aende Same Magharibi kuna rushwa mtupu. Mwingine anasema kwa niaba ya Nchimbi naomba kusema mmeninukuu vibaya. Mwingine anasema natakiwa wataje majambazi hao, sio kuleta habari za kulikuwa na. Mwingine anasema CCM rushwa haiwezi kuisha kwa sababu ishaanza top top. Mwingine anasema huyu bwana aligawa sana rushwa miaka 2005 asogee huko. Mwingine anasema vipi rushwa Chadema iliongelewa na mwenyekiti Lissu wakati wote wa uchaguzi, mbona kimya wakili? Au tumefunika kombe? Nikajua Lissu anachukua rushwa angeanza na swala hili. Cha ajabu yupo nao kamati kuu akina Sugu Wenje. Mbowe alisema wala rushwa wanalamba asali kumuita hivyo. Mwingine sema mwaka wa uchaguzi bwana, hii inahitaji matangazo kushughulikia nalo. Mwingine sema kwa hiyo mlifanikiwa kuwapeleka mahakamani. Mwingine sema kutokana na ule unaosema na usemi ambao upo madarakani, watu wengi wataumizwa sana na haya. Mwingine sema mbona imekuwa hivyo tamaduni kwa CCM kudili na majambazi kwenye msafara wa mamba na makenge yapo hayakosekani. Mwingine sema Lissu alisema Mbowe kachukua rushwa. Nchimbi na yeye anataja majina ya majambazi. Mwingine sema kaka jambazi sehemu hadharani. Mwingine sema ufala wa aina gani huu? Mwingine sema kwamba hapo kamsema mtoto wa bosi. Mwingine sema anza na wa kwenu humo Chadema, si mlitangaza hadharani kuna rushwa na mwenyekiti wenu akaenda mbali zaidi kuwa Mbowe amepewa hela na rais, ila nyie. Mwingine anasema kwamba nadhani hao majambazi ndo yale yanayoteka wapinzani na kuwapoteza kama sio kuwaua kabisa. Mwingine anasema wanasiasa sio wachungaji, hawajawahi kutubu dhambi na kuziacha ikiwemo ya rushwa, ila ni wajibu wa mwanasiasa akiwa na cheo au madaraka ya kisiasa kukemea rushwa alionayo na badhirifu na ukwemo na ufisadi usiotubu na kuacha, kwa kuwa hayo ndio wananchi wapiga kura wasioyataka yachaguliwe. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeonekana pia kuendelea kwa kila aina ya watu ambapo wamekuwa wakitoa habari kuhusiana na swala la rushwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.